Ya kwanza ni C ya kucomplain, kwamba wewe walalamika kuhusu kila kitu, hata maumbile Mungu aliyekuumba bado unalalamika. Ndio mimi mweupe, lakini ningekuwa mweupe katikati nazidi weupe. Ndio nywele zangu singa, lakini kidogo zingekuwa kali kali hivi ningependeza zaidi. Ndio nyumba yangu nzuri, lakini watoto wangu ni wazuri, lakini mke wangu ni mzuri, lakini. Now this word called but, a three letter word, B-U-T, but kills all of us. Kwamba kila unachokisema kuna neno la herufi tatu la but lazima liwemo. Sasa ukiwa ni mtu ambaye tabia yako ni tabia ya kucomplain, unaondoa furaha katika maisha yako, unajenga msongamano wa mawazo yako, na baadaye unaumia katika stress ya yale matendo yako. C ya pili ni ile C tuliyoisema ya kucompare. Kila mwanadamu yuko tofauti na mwanadamu mwingine. Hakuna mtu aliyefanana na mwingine katika ulimwengu mzima. Hata wale waliozaliwa mapacha waliofanana, identical twins, wana degree ya difference. Kwa hivyo wewe huwezi kujilinganisha wewe na watu wengine. Ukijilinganisha wewe na watu wengine, hiyo ni kujitusi na kukosa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. C ya tatu, criticize. Criticize. Mashallah, imamu leo alikuwa mzuri, lakini mada zake zilikuwa hazitoki uzuri. Alisoma mashallah, alijaribu, lakini shadda alikuwa havuti sana, havuti. Na kisha pia sauti yake kidogo ilikuwa ya kerakera. Sasa criticize watoto wangu, yani kila unachokiona lazima ukitie ila. Sasa hii inakuletea msongamano wa mawazo na inakujengea stress. C ya nne, contradiction, kwamba yale unayoyasema sio unayoyafanya, na hilo jambo linakutia katika kiwango cha kuwa mtu mnafiki, na unafiki unajenga fear katika moyo wa mwanadamu, na fear katika moyo wa mwanadamu, hofu inajenga fikra mbaya na inakupa matendo mabaya, na stress ndio inayofuata. Wewe specialize yako ni kutafuta na kudhania watu wanafanya mambo mabaya. Na ukiwa mtu ambaye uko suspicious kila wakati, unasafa kutoka neno la kisaikolojia linaitwa anxiety. Inakuwa ni tabia sasa, kila wakati una hamu ya kuona watu wakifanya mabaya badala ya kuona watu wakifanya mazuri.